Bana, tuko kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na waziri mkuu wa mashabiki mwalimu. E bana, ulitabiri imefika sasa. Mwalimu wewe, ulitabiri imefika.
Nimetabiri imefika, nimesujudu ya ardhi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ambao nilikuwa nawaambia waandishi miaka yote mlikuwa mnashinda kunielewa. Mlikuwa mnaona kama mwalimu kama anabwabwaja tu. Kwa mwalimu kama sio mtu wa fact. Nikwambia barani Afrika mwanaume ambaye amebaki kwa sasa ambaye anatishia amani ni Young African peke yake. Leo yametimia. Nimesema Yanga hii isipochukua medali ya CAF, mimi naacha kushabikia mpira. Nilizungumza since day, tokea siku ya kwanza Yanga achana Club African hapa, kwa sababu mpira ambao kwa cheza Yanga katika mashindano ya kimataifa hakuna timu yoyote ambayo imepiga hata robo mpira wa cheza Yanga. Ndio maana nikatabiri nikasema Yanga hii isipocheza finali au isipochukua medali na chana mpira. Leo Yanga inacheza finali, leo Yanga inachukua medali. Sasa tusisifie tu Yanga inachukua medali, lakini tuisifie Yanga kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kila siku nakwambia wewe, tafuta mchambuzi tuzungumze kwa facts, ni nani amepeleka ligi kuu Tanzania bara mpaka nafasi ya 5. Kila siku unanioji, hautaki hata mwandishi hapa mchambuzi, tubishane kwa hoja kwa facts. Kwa pamoja na kupiga mwingi sana mno kupeleka ligi nafasi ya 5, watu wakulizika. Pamoja na kuwa ni biti 49, watu wakulizika. Pamoja na kuchukua makombe 4 msimu huu, watu hawajaridhika. Pamoja na kuongoza katika makundi yote timu ambayo kwa performance bora ni Yanga, lakini hamkulizika. Leo wananchi leo pale watu bilioni 7 duniani wanaangalia fainali Benjamin Mkapa kwa kazi kubwa ya Yanga iliyofanya. Leo watu karibia milioni 1 barani Afrika pamoja na Tanzania ambao karibia watu 500,000 wanapata ajira kwa kazi kubwa ya Yanga anachofanya hapa. Leo tumeleta ugeni mkubwa hapa, ni kazi kubwa ya Yanga. Tumesema hatujachoka kupigania uhuru wa nchi hii, tumesababisha sasa hivi hatujachoka tena kukomboa mpira wa nchi hii. Kwa Yanga inakomboa mpira wa nchi hii. Muda mwingine mnyonge mnyongeni haki yake. Yanga imefanya kazi kubwa sana blaza. Watu wote hao karibia sio 100,000 wanakanyagana hapa Benjamin Mkapa. Sio kwa bahati mbaya, ni kazi kubwa ya Yanga. Lakini kwa kipekee ni nani ambaye amesababisha mpaka Yanga kwa hivi? Hawezi ukamdharau tajiri barani Afrika kwa sasa, Garibu GSM kafanya kazi kubwa sana, akawekeza pesa. Lakini hawezi kudharau mchango mkubwa wa rais kijana barani Afrika kwa sasa, Engineer Said kafanya kazi kubwa sana. Lakini kipekee ni lazima tumshukuru ambaye anapiga mwingi sana, nyie mjui, anaitwa Arafat, makamu wa rais wa Yanga. Anapiga mwingi mno, kafanya kazi kubwa sana kuiboresha hii Yanga. Sasa hawa watu kwa kipekee ambao mimi naona ni kama akiweza kuleta kombe kubwa barani Afrika la CAF, Mama Samia dokta akimaliza utawala wake tunampa Engineer Said anakuwa rais, Arafat anakuwa makamu wa rais. Kama ameweza kufanya mambo makubwa kama hayo, watashindwa kufanya kubadilisha hii Tanzania? Kwa hao kwa kipekee ni lazima tuwaombee na kadhalika. Lakini Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipekee alivyoanza kufungua goli la kuweka mafedha, watu wanafunga magoli ya fedha, imechangia kubwa sana hamasa katika pia nchi hii. Lakini mama hajatosha, katoa dege la ardhini. Sisi Afrika Kusini tunafahamu mchango wa mama. Kwa dege hapa ardhini mpaka kule. Lakini mama hajachoka, katoa dege kubwa Bombardier la watu 280. Mashabiki na viongozi wangu wachezaji, twende wapi Algeria? Kwa huyu mama kwa kipekee ana mchango mkubwa sana kwa mafanikio ya Yanga pamoja na mpira wa nchi hii. Kwa kipekee kama Watanzania kwa ujumla wetu, tunapolala ni lazima tumuombee Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo mfanye anayofanya. Lakini msimu huu, si ndio tumesema hii hewa ambayo tunaivuta hapa Dar es Salaam, hii ni hewa ya fainali, fainali ya CAF. Kama wewe dunduka na kazi ya Simba maana yake kukaa polini. Hataki mwana Simba yoyote hapa Dar es Salaam. Atafute poli lake Bunju, aende Kibaha, aende wapi? Kwa sababu Simba anakaa polini. Simba kae mjini brother. Kwa hii hewa ni wa watu wa Yanga peke yake waivute. Hii hewa ni watu wa Dar es Salaam. Kama Simba anatakiwa atafute mji atupe wiki nzima.
Ujirani mwema lakini.
Kaka, hatuna jirani kilaza. Sisi jirani yetu kwa sasa ni Wydad. Ndio wakubwa wenzetu hao. National Al Ahly na USM Alger ndio wakubwa wenzetu, ndio majirani wetu, kwa sababu wale tunakaa juu.
Tunaamua kugawana keki ya taifa ya Afrika hii. Sasa mimi jirani yangu nani brother? Jirani yangu mtu hana hata kikombe. Jirani yangu mimi yuko fainali. Ndio tunakaa katika mpira wa Afrika, tutoe tupeleke sehemu moja, tupeleke sehemu nyingine. Wewe ukaniambia jirani yangu mimi madunduka. Timu inashika nafasi ya 6, si nafasi ya 7 huko haina brother. Ligi kuu nafasi ya 4 sio ngapi? Mapinduzi nafasi ya 8. Sijui FA hapa Azam Federation nafasi ya 6. Huo sio jirani yangu. Jirani yangu mimi kwa sasa National Haya tunakaa tunajadiliana. Tupanyaje mpira barani Afrika tupeleke mbele. Au ukaniambia mimi madunduka mimi jirani yangu. Sio size yangu. Size yake hiyo ni Namungo na Azam pamoja na Ruvu Shooting ndo wakubwa wenzake.
Mwalimu, leo mnamkosa Khalid Aucho. Hauzani kama kutakuwa na gap kwenye eneo la kati la klabu ya Yanga?
Gepo katika nchi hii na gepo la mpira nchi hii. Akiondoka profesa, manager, nabii, ukimwona anaumwa amelazwa au hayupo, umiza kichwa. Lakini kama Aucho, nimekwambia hivi, mechi na Gwambina, no sio mechi na Gwambina, mechi na TP Mazembe, Aucho hayupo, tunapiga mpira mkubwa mno. Yaani Yanga hii ambao kukosekana ni Nabi peke yake. Akikosekana ni lazima kama taifa tukae matanga. Lakini kama Nabi yupo, yani hata wewe mwandishi anakupa namba 9 unasumiza moto unapiga.
Bwana wewe.
Nabi leo anataka kufanya maajabu leo. Leo Nabi atakufanya maajabu. Leo unamjua Dickson Job? Achezi namba 2 leo, Dickson Job anampa goalkeeper kuna dadake. Alafu Ninja acheza namba 9.
Kwa wanaoangalia kwa mbali leo unawaambia nini?
Ndo Nabi huyo. Leo goli 3. Leo kuna 2 plus alafu na 3-1. Mtachagua wenyewe.
Kwa hiyo wanaamua wenyewe.
Wenyewe wataamua leo Waarabu. Brother, mvua imenyesha. Ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
3 bila 3 bila.
Waliochoka kuishi kwenye maumivu wamie Simba, watoke huko kwenye Simba wamie Yanga.
Simba. Imeisha hiyo.
Bana, shukrani sana mwalimu.
Waliochoka kuishi kwenye maumivu, ameni. Unakumbatiaje tabu? Unakumbatiaje maumivu?
Umeona?
Wewe unaumizwa unaendelea, unaumizwa unaendelea. Kwa nini usije kwenye raha? Wananchi!
Waziri mkuu mnawapokea, lakini wanaokuja
Sasa mimi sina mtendaji mkuu. Yaani mimi na kadi. Akija pale namvalisha jezi, namsilimisha, nampa na kitabu kuanzia leo kwa sababu kipekee. Tuzungumze kweli.
Nawakaribisha wapenda michezo waje waangalie soka.
Tuzungumze kweli. Kwani Simba wametokea wapi? Brother, Yanga ilianzishwa mwaka 1926, ilikuwa inaitwa New Young. Umeelewa? Baada ya marekebisho Yanga kabadilika mwaka 1935 ikaitwa Yanga, sawa? Lakini hawa madunduka kama nafahamu hawa Simba walikuwa katika sehemu yetu sisi. Mwaka 33 bingwa wa Uingereza anaitwa Sunderland, kama nakumbuka, si ndio? Simba akataka kujiondoa katika Yanga mwaka 33 kujiita Sunderland, tukagomea. Umeelewa? Wewe unafahamu. Mwaka 36 akaamua kwa kilazima kujiondoa kutoka katika Yanga, ndio akajiita Queens. Hawakutaka kujiita Sunderland kwa sababu tungejua kwa kipindi kile Uingereza mara kuwatomoa. Ndio mwaka 36 akaitwa Queens, mwaka 47 akaitwa Eagles, mwaka 57 akaitwa Sunderland, mwaka 77 akaitwa Simba Sports Club.
Wazee wa kuhamahama
Si ndio? Kwa hawa sisi kiasili walikuwa ni wetu, lakini kulingana na dhambi kupenda watu, si ndio?
kama Wamasai wanafuata malisho
Kupenda anasema kama sasa kupata maisha, si ndio? Kupenda watu, si ndio? Na kupenda kuwa vibaraka wa kikoloni.
mpaka kusini wapo huko Masai, asili yao ni Arusha.
Ndio maana kule, si umeelewa? Yaani Simba wangeacha ule ubabe wao, kupenda wanaita mabeberu. Leo Simba angekuwa katika sehemu ya Yanga. Hii furaha ambayo apata na Yanga, nao Simba angepata kulingana na umbumbu wao, kulingana na ubebe wao, wakajiondoa. Sasa hivi wananchi tuna enjoy tu mzee baba.
bana, kila la heri mzee.
Tumeomba na mvua imenyesha.
Bana, shukrani mwanangu.